Tukisonga mbele, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimehimizwa kuupa umuhimu utekelezaji wa miradi ya kanda hii ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Naibu Katibu Mkuu wa Tume ya Eneo la Ziwa Coletha Ruhamya amesema kuwa eneo hilo linakabiliwa na nyakati ngumu za baadaye iwapo nchi wanachama hazitaidhinisha na kutekeleza kikamilifu mpango huo. Mwanahabari wetu Achola Simon anatuarifu zaidi.
Kutokana na athari za kufurika kwa ziwa, tume hiyo sasa inaonya kwamba ni sharti nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zichukue hatua kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
We are prepared, but also we have a long way to go because implementation of those actions requires different measures and interventions, including finance, understanding what best could be done, and that also requires some other support from different actors.
Naibu Katibu Mkuu wa Tume ya Eneo la Ziwa Coletha Ruhamya ameonya kwamba eneo hilo linakabiliwa na hatari katika nyakati za baadaye iwapo nchi wanachama haitachukua jukumu la kutekeleza miradi ya kulinda eneo hilo.
I mean, the ecosystem issues have no boundaries. If one water resource, the one water source is affected, it's not in one country, it is a close border. So we need to work together if we have to get to the success of managing our environment and natural resources. That's why I believe LVBC was established, and I can see the move is actually positively achieving the results. Of course, I don't deny that there is challenges. Challenges will always be there.
Alitoa wito kwa wanahabari kutekeleza jukumu na kuunganisha maeneo ya mashinani kwenye vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga. Wanasayansi pia wamehimizwa watafute mbinu za kuhakikisha ujuzi asilia unajumuishwa kwenye mbinu za kisasa za kubashiri hali ya anga ili kuhakikisha wanajamii wote wanashiriki katika juhudi za kurejesha hali ya kawaida ya anga kote duniani.
It's not easy to bring knowledge from, I mean, a technology from somewhere and bring it to our people on the ground. They understand better the environment they are living in, even the changes they experience. They understand better than us who are coming from outside. So if you go there, he will tell you, we used to do this by this month, we used to plant this, but nowadays it's not there. Then slowly they learn how best they can actually change the time of plowing, planting, and harvesting, because they have that knowledge.
Coletha aliyasema hayo alipofungua rasmi kongamano la utoaji mafunzo kwa wanahabari na wanasayansi kutoka kote katika kanda hili ili kuwezesha upitishaji habari kwa urahisi. Achola Simon, Dira la Magwiji, kutoka kaunti ya Kisumu.